Uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Nilisema kila mmoja atatamba kwao. Sisi pamoja na kwamba tumesare lakini tumeumia. Kwa sababu hii mechi ya leo tulikuwa tuna deserve kufanya nini? Tulikuwa tuna deserve kupata ushindi na tulikuwa tuna uwezo kabisa wa kufunga yale magoli ambayo walitufunga kule. Lakini kwa bahati mbaya siku au mechi au katika hali yoyote ya namna ile tulishindwa kutumia nafasi ambayo tulikuwa tunazipata. Lakini hii ninaendeleza kutuma salamu kwamba TRA United Sports Club, timu ya Watanzania wote, timu ya walipa kodi wote, ni timu bora barani Afrika. Yaani hapa aje Barcelona, aje Manchester, aje Arsenal, aje Real Madrid, aje PSG, timu yoyote ambayo inajua inacheza mpira kwa wachezaji 11. Ikifika hapa Sheikh Amri Abeid huwezi ukaifunga TRA. Yaani hakuna timu ya kufunga. Na kuanzia leo watu muiheshimu TRA. Habari za kuziona hizi Simba na Yanga kwamba ndio timu ndio majiant, hakuna. Watu walikuwa wanasema TRA ni tawi la Simba. Sisi sio tawi la mtu. Sisi ni timu ya Watanzania na sisi ni timu ya walipa kodi. Kilichokuwa kinasubiriwa ulikuwa ni muda tu. Kwa maana kwamba muda ulikuwa lazima utafika wa TRA kwenda kumfunga Simba Sports Club. Kwa sababu tangu tumekuwa katika msimu tumeshacheza mechi mara tatu, misimu mitatu, si ndio? Leo kwa mara ya kwanza TRA tumepata pointi moja dhidi ya Simba Sports Club. Kwetu sisi ni kama ushindi kwa sababu ni timu ambayo tulikuwa tunahitaji muda mrefu tuweze kuifunga ili basi kila Watanzania wote ambao wanaitafuta TRA, wale walipa kodi wetu, Watanzania wetu wote waendelee kuamini kabisa kwamba hii ni timu ya mamlaka. Na siku zote timu ya mamlaka haiwezi kasumbuliwa na timu yoyote. Yaani sisi katika zile timu 16, sisi ndio namba moja katika bara la Afrika. Zunguka pote unapokwenda. Na ninatuma salamu zile timu ambazo zilikuwa zinafungwa na Simba, sio walikuwa wanafungwaje? Yaani mimi nilisema pale wametufunga kwa sababu walikuwa, lakini wao unafungwaje na Simba mara tu tumefungwaje na Simba? Kwa hiyo zile timu ambazo zilikuwa zinafungwa na Simba, hii salamu. Makocha, njooni mchukue material kwa TRA.
Lakini walishawafunga wasemaji.
Mimi nimekwambia hivi, walitufunga wakati timu inaitwa Tabora. Sasa hivi timu inaitwa TRA.
TRA.
Timu inaitwa TRA, wametufunga mara moja na sisi tumesare leo hii mechi. Na Simba hata kaa apate pointi nyingine yoyote kuanzia leo hii tunapozungumza.
Mnaonekana kufurahia sana sare semaji.
Mimi kufurahi, anasema tufurahi kwa sababu wakati timu inaitwa Tabora hatukuwahi kupata hata pointi moja. Hiyo nakiri. Sitaki kudanganya. Na wakati timu inaitwa TRA katufunga mechi ya kwanza pale. Leo hii tumesare. Lakini cha pili, Simba walikuwa wanatukimbia sana. Na ndio maana mmeona leo kwa nini siku ile Simba walikimbia. Ushanielewa sijui? Walikimbia, ndio maana mimi niliwapa room jana nikasema wamwaga mchanga, wamwaga kokoto, wamwaga simenti, wamwaga kifusi, wamwaga maji ya bomba, maji ya chumvi, lakini mwisho wa siku mvua haitonyesha na mechi lazima ichezwe. Na kama leo hii ya Chobodole imelipa. Nafikiri watu mmemuona. Wamemuingiza Chama kakutana na Chobodole hamna kitu. Kibabage mwanangu hamna kitu. Yaani hata kama wangemleta Mbappe wakamuunganisha pale, wangechukua sijui timu gani ile nini Al Ahly. Yaani ile Al Ahly ile wavalishe, si wanavaa jezi nyekundu. Al Ahly Simba wavalishe jezi za Simba. Waje wacheze na TRA Arusha, hawashindi. Na leo mkawaulize, muulizeni Ahmed Ally. Siku ile zile goli tatu pale Meja Isamuhyo walitufungaje? Yaani ndio maana nilisema wanakuja kwa sababu nilikuwa najua hawakutufunga kwa sababu wana uwezo. Yaani wao walitegea kwa sababu mechi hiyo hawakucheza na walikuwa na muda mrefu wa kupumzika. Sisi tutoka kumpiga Arsenal, kumpiga nani Yanga. Baada ya pale tukasafiri tukaenda wapi? Tukaenda Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Ndio maana tufunga. Kwa hiyo wao ukimuuliza atakwambia hivi, tulimfunga TRA wakati tumemkuta alikuwa ana fatiki ya uchovu, ndio maana aliweza kufanya nini? Ndio maana waliweza kutufunga.
Sasa semaji,
Lakini tofauti na hapo, Simba hawezi kupata matokeo tena kuanzia leo tunazungumza tarehe 9.
tunavyozungumza timu kubwa zote za Dar es Salaam wameshindwa kupata matokeo ya alama tatu kwenye
Hakuna mwanaume wa da atakuja hapa Arusha ataondoka na matokeo. Hakuna mwanaume wa da hapa, namsubiri Azam na hata niuliza alitufungaje pale Chamazi.
Zaka na kusikiliza.
Hakuna mwanaume wa da atakuja hapa Arusha Chuga akaifunga TRA, hakuna. Fikisheni hizi salamu kwa wanaume wote wa Dar es Salaam, waambie wanaume wako Chuga, wanaume wako Arusha, waje Arusha tuwashike mabega. Ndio maana jana niliwaambia.